Labda unajua unapokuwa hauko kwenye mahusiano na mtu ambaye anajulikana tayari, asilimia kubwa ya watu wataanza kukupa huyu yule, na wanachoangalia wao labda ni ukaribu. Mi nimekuwa karibu na huyu mtoto kwa sababu
Kusa.
Mm.
yes ya kumsapoti.
Mtoto unamwita mtoto?
Mbona wao wenyewe wanasema ni mtoto?
Aunty, hii clip na hii interview inaishi. Utajisikiaje mtoto akija kisha baba yake unamnanilivu?
Hata mtoto kama baadaye akija akiwa babake anajua ni mtoto, yeye mwenyewe mtoto si ataona kama mama na baba ni huyu mzee huyu mtoto.
Akiona kwa baba naye mlikataana hivi wakati yuko hapa. Wewe atakuja kuiona, ama sivyo ndugu yangu?
Kwani Mwijaku anavyosema hivyo kwamba kuna chochote unakijua?
Atakuja kuiona.
Sielewi.
Wewe mtoto usimempangia bwana, hebu weka wazi bwana hapa.
Nimempangia nini?
Kusa kule Mbezi kule uko na lapa. Hebu mweke wazi bwana. Weka wazi. Endelea.
Mimi nakaa Tegeta sasa hivi.
Alikuwa kampangia nyumba.
Wewe na kwako ile nyumba ulopanga ile.
Tegeta.
Tegeta najua kwako unaishi na familia, familia kabisa, ndugu wa upande wa kule upande wa huku upo nao. Mbadala ulipopanga kule, hebu weka wazi, waekee wazi wa Tanzania bwana.
Sijawahi kupanga. Mimi naishi.
Sio wewe umepanga, umempangia, unakuwa unaenda kupumzika kunyosha miguu.
Mwijaku.
Kuna upepo kule bahari, ukipiga unapumzika vizuri.
Mwijaku.
Wewe ushawahi kumuona? Akatae hapa. Wewe nyumba ndio nakwambia
Umeniona wapi?
Mwijaku ana
akatae hapa.
Umeniona wapi?
uhakika akiwa hivyo.
Wapi Mwijaku?
Aunty, mashabiki zako wanataka kujua kitu cha maana.
Ningekuwa hivyo kweli ningesema, kwa sababu mwisho wa siku sioni kama kuna sababu ya kukataa kitu ambacho kipo.
Mm.
Mwisho wa siku all in all huyu mtoto lazima azaliwe.
Na lazima baba yake amjue.
Na akizaliwa, yes. Na hata kama sio mimi kumtambulisha, lakini waja wanajua yani.
Mm.
Watambulisha.
Atakuja kama angekuwa mweusi tungesema labda watamfananisha yeye na
Wa Mwijaku.
Na Mwijaku.
Mwijaku na fulani. Lakini katakuja kataonekana kama aka bwana kameendana na huku.
Kama kata kwa kashombe shombe, maana yule bwana shombe shombe kidogo eh.
Mtoto akiwa hendi sana.
Wa kike.
Unatamani urudie tena wa kike? Kwa nini wa kike?
Mi binafsi napenda tu watoto wa kike sana sana.
Mm, mm, mm.
Lakini atakayekuja ni wa kwangu. Kwa sababu hata mwanzo nilipoangalia sikumaanisha kwamba akija wa kiume nisingempenda.
Mm.
Kwa sababu ulichokibeba bwana hata atokee nani utakipenda tu.
Mm. Of course.
Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi mimi natamani wa kike tena.
Mm.
Yeah.
Matarajio yako ni lini?
Matarajio yangu bado kidogo.
Mm.
Yeah, bado kidogo. Na ndio maana nasema hawa wajawazito ambao tutawachukua tutakaa nao mpaka wao watajifungua, mimi sijajifungua.
Ah.
Nimebahatika tu kuwa na tumbo kubwa lakini bado. Manake nawajua Instagram wataanza, haya tumbo latoka sijui lini alizaliwi.
Tumebahatika. Mpaka leo mtoto hatoki.
Ili tumbo langu lina umri mdogo sana kushinda lilivyo kiukweli.
Ah.
Yeah, kwa hiyo hata sielewi nikifika 9 itakuwaje, ila ni dogo bado.
Okay.
Mitatu.
Bana baba mtoto wangu.
Baba mtoto wa mmeona mwache kusimanga. Baba wa mtoto niko hapa. Na exclusive wiki inayokuja Swahili Flix, kama hujapakua pakua. Wiki inayokuja baba wa mtoto unaonekana live.
Anaonekana kwenye reality show ya Mapenzi.
Mmeongea sana, mmeongea sana. Habari hapo Swahili Flix. Pakua, ukishapakua utaniona.
Baba mtoto katulia.
Naomba busu la mtoto wangu. Baba halali wa mtoto. Bwana, habari wafikie. Baba halali wa mtoto, baba halali wa mtoto niko hapa. Waambie, unawaambia?
Yaani Swahili Flix unaipata popote ulipo duniani.
Kokote unaipata.
Ulipo duniani. Kama uko nje uko wapi unaweza kulipa Apple Pay ama Google Pay.
Yeah.
Lakini kwa hapa kama uko Bongo kwa buku tu unaweza ukalipa kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au Vodacom.
Bwana, mmesikia jinsi ya kulipa. Wiki ijayo baba wa mtoto unaonekana. Tantaka sasa hiyo. Unaona? Mama K. Unaona kwanza, unaona jinsi ilivyovaliwa ile. Wakubwa tunafaidi. Ona kitu kile. Tali, tali mama Koki, tali. Tali sana.
Fuatilia interview zangu, hata interview ambayo niliongea kwa Zamaradi.
Nazifuatilia mno.
Mm.
Yeah, nilisema kwamba siko tayari kuzaa na mwanaume tofauti na baba Kuki.
Mm.
Umeelewa?
Umeona kale ukataka kusikia kuzaa karibu na kusa.
Kitu ambacho nilishawahi Kuki.
Mm.
Aha.
Endelea.
Kitu ambacho nilishawahi kutamka kabisa.
Mm.
Lakini kama tunavyojua mwisho wa siku yanabadilika, mwanaume sio baba yako, umeelewa?
Maisha yanabadilika.
Mm.
Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Na ile kauli imeenda imevunjika, huyu naweza naye si yule ambaye nilipanga kuzaa naye.
Ndio.
Mm.
Lakini katika ndoto zangu sikuwahi kuwaza kuchanganya baba wa
Baba.
Watoto na baba yake.
mtoto wangu, umeelewa eh?
Okay. Mm.
So hata huyu ambaye niko naye sasa hivi, kwa sababu narudia tena wanaume sio baba zetu, nita make sure kwamba kama ninahitaji watoto wawili nitazaa watoto wangu wawili, angalau yani nisichanganye changanye huko mbele.
Mm.
Kama watatu nitazaa watatu haraka faster, Yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya ndoa katikati, kwa sababu nimeshakuwa na experience ya ndoa, nimeshakaa kwenye ndoa, nimeshaona mazuri na mabaya.
Kwa hiyo mtoto yupo sasa hivi tunasema kichwa chake kiko chini, lakini tunasema sasa hivi bado anazunguka, tunasema bado yuko kwenye variable presentation, kwa sababu tunaongelea kwamba mtoto amegeuka au hajageuka kuanzia miezi 7, yani kichwa kiko chini miezi 7. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasema bado yuko anazunguka zunguka, japo tayari kichwa kiko chini.
Natamani kujua, na mimi hata Tanzania wengi na watu wengine pia wanatamani kujua hilo. AUNTYEZEKIEL, she is my friend. Of course kwa muda mwingi sana ni mtu ambaye anajua mimi in and out, lakini pia namfahamu kidogo japokuwa sio kiundani sana. Kiwa swala lake anaweza kuniuliza au kunishirikisha na vitu kama hivyo. Niliposikia swala la ujauzito kikweli I was so happy. Kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu familia inaongezeka, but I wish to know like okay, Mose ambaye he was my friend namfahamu au mtu mwingine. So natamani kujua kwamba ujauzito nani. Yeah.